E bwana, kampeni za kuweza kumpigia kura msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kwa kile king'ang'aniro cha kuweza kugombania tunzo ya BET Awards ambako Juni inaweza ikatolewa kimeanza kwa moto mkali sana, ambako kama tunavyofahamu kwamba katika kule Twitter kuna watu walikuwa wakiunda vikundi kwa ajili ya kuweza design fulani kama vile kumpoteza Mondi katika tunzo hiyo ya BET Award, na watu wengi wakadisi, lakini ikawa sio kesi kidogo. Baadaye mambo kidogo yakawa tofauti, ambako tukaona baadhi ya wasanii wengi kutoka hapa nchini Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi ya Tanzania wameweza kumsupport Diamond Platnumz ili aweze kushinda tuzo ya BET Awards, ambako kama unakumbuka Watanzania wengi kwa sasa hivi tuna hasira na tuzo ya BET Awards, ambako mara ya mwisho alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, ambako ndo alikuwa msanii wa kwanza Tanzania kuweza kushinda tuzo ya BET Awards, ambako yeye alichukua, alafu kabla ya Rayvanny hapo nyuma kidogo aliweza kuichukua Eddy Kenzo, lakini kwa sasa hivi tunaitaka tena ije hapa Bongo Dar es Salaam, na tunamwombea Mungu Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hii kwa kipengele chake cha Best International Act, ambako anashindana na nguli wengi wa Bongo Flava, amini manguli wengi wa mziki kutoka mataifa mbalimbali. Bwana, baada ya hapo ni kwamba wasanii wengi kutoka hapa nchini Tanzania wameweza kulizungumzia sakata hili na wengine wengi wameanza kuweza kumpa support Diamond Platnumz ili aweze kuchukua tuzo hiyo na kuileta hapa Bongo Tanzania. Tukianza na huyu mtangazaji wa Clouds Media anafahamika kwa jina la Mina Ali, ameanza kwa kusema Tanzania tunasimama hapa kwenye hili swala la nguli wa Bongo Flava na si mwingine ni Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba mzigo wa BET unatua nyumbani Tanzania. Hapa inaonekana kwamba watu wamesimama katika uzalendo zaidi, lakini pia kuna huyu Shaffih Dauda, huyu ni programs manager wa pale Clouds kwa sasa hivi ana cheo kikubwa huyu. Alianza kwa kusema hii tunzo ya BET Award ni mchongo wa taifa, let's go, akamtagi Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi wengi wameweza kusema. Una huyo alikuwa ni Shaffih Dauda wa pale ni program manager wa Clouds Media. Lakini kuna huyu Official Nandi alisema kwamba nyumbani kwanza, our own, akamtagi Diamond Platnumz, tunaweza kwa pamoja, na ndivyo ilivyokuwa kwake Africa Princess Nandi. Lakini kuna huyu Lava Lava ambaye huyu ni msanii wa WCB pia, katika ukurasa wake wa Instagram naye pia anatumia kwa jina la I am Lava Lava. Kuna kitu amekizungumza kwa kusema kwamba ukiona kiza kinazidi sana ujue kuna pambazuka, kila kitu subila, mti mwenye matunda ndio unaopigwa mawe, go my brother. Akaweka emoji fulani kama vile za kushukuru, alafu akamtagi Diamond Platnumz. Bwana, huyo alikuwa ni I am Lava Lava wa WCB pale, ni msanii pia wa Bongo Flava na anafanya vizuri. Lakini pia kuna msanii mwingine ambaye pia ameweza kutoa mchango wake kwa Diamond Platnumz, lengo kubwa ni kuonyesha kwamba wana umoja. Anafahamika kwa jina la Juma Jux, wengi tunamfahamu, msanii wa R&B na anafanya vizuri sana. Aliweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram naye akazungumza kwa kusema siku zote Tanzania kwanza, kwa chochote kile cha maendeleo, afu akamtagi Diamond Platnumz akasema ongera sana mzee, go and get it, yani nenda akachukue kisha itue hapa nyumbani Tanzania, wengi tuione. Lakini pia kuna huyu mwingine ni mtangazaji wa Clouds Media anafahamika kwa jina la Adamu Mchomvu. Nafikiri wale ambao wenye kipindi cha Double XXL wapenzi wanaweza wakaelewa wakamuelewa kinyama nyama, huyu jamaa anatisha katika kipindi chake cha XXL na anafanya vizuri sana. Adamu Mchomvu alianza kwa kusema go get it, hapa akaja kusema tena ukitua tu break ya kwanza anzia XXL, alafu akamtagi Cloudsfm Tanzania, kwani iko nini? Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo Adamu Mchomvu ameamua kuweza kusema. Lakini pia kuna huyu anayefahamika kwa jina la Shetta, ako naye katika ukurasa wake wa Instagram alisema all the best Simba, alafu kwa chini Diamond Platnumz akaja aka comment pale akasema the Don Shetta shedede shedede. Tunafahamu kwamba Shetta na Diamond Platnumz walikuwa ni marafiki wakubwa sana hapo awali na mpaka sasa hivi bado ni marafiki na wanafanya vizuri.
Sana katika tasnia ya Bongo Flava, na wengi tunamuonea mbali sana Shetta kwa sababu ni mtu ambaye amemsupport Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana mpaka kuweza kufikia hapa ambako Diamond Platnumz kwa sasa hivi anagombania tunzo hii. Na pengine Diamond Platnumz naye pia alikuwa akimtabiria makubwa sana Shetta, na alishawahi kusema kwamba baadhi ya wasanii ambako baada ya yeye kutoka, msanii ambaye anafuata nyuma alikuwa ni Shetta baada ya kutoa kigoma chake kinachofahamika kwa jina la Shikorobo, ambako aliweza kumshirikisha msanii kutoka pale nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la PNC, I mean PC na kitu kama hicho. Bwana, hao ndio wasanii ambao wameweza kuungana na Diamond Platnumz, walikuwa wengi sana, lakini pia ukizungumzia Kenya pale kulikuwa kuna Eric Omondi na wengine kibao ambao wameweza kuungana na Diamond Platnumz katika tunzo hii ya Best International Act, na wengi tunatamani kuona Diamond Platnumz tunzo hii leta nyumbani, na lengo kubwa ni kuweza kuweka heshima ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunaona kwamba mziki wetu kwa sasa unatembea, wengi wanausikiliza kwa kasi kubwa sana na wanaupendelea, kwa sababu ni mziki ambao ukisikiliza na lafuzi zetu ni mambo kidogo yanaleta burudani kimziki zaidi. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wao hawakutaka kuweza kuungana na Diamond Platnumz katika swala hili, lakini kumbuke kwamba uzalendo kwamba kwanza na swala hili Diamond Platnumz kuweza kuleta tunzo Tanzania si kwa maana inakuwa ni tunzo yake yeye mwenyewe, hapana, isipokuwa ni tunzo ya Watanzania kwa ujumla, na pia ni heshima kubwa sana kwa Watanzania kuweza kupata tunzo, sababu tunaona mataifa ya wengine kama vile Nigeria alishawahi kuchukuaga Wizkid, lakini pia Nigeria hapo hapo alishawahi kuchukuaga Davido na wasanii wengine wakubwa hapo hapo Nigeria walishawahi kuchukuaga. Kwa hiyo right now tunatakiwa Watanzania tuweze kuungana na vitu vingine kama hivyo ili tuweze kumsupport Diamond Platnumz. Tuache majungu kama yale yanayofanyika katika ukurasa wa Twitter. Watu wengi wameungana na kuweza kuanzisha makundi ya kuwashawishi watu kuweza kumpigia kura Burna Boy ili aweze kushinda kwa sababu tu Diamond Platnumz asiweze kushinda na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama wewe ni Mtanzania halisi na ni mzalendo, basi unaweza kuweza kumsupport Diamond Platnumz na akaweza kushinda, na hii pia akiweza kushinda heshima haiji kwake tu, inakuja pia kwa Tanzania kwa ujumla kuweza kuchukua tunzo hiyo. Lakini pia jinsi ya kuweza kumsaidia Diamond Platnumz ili aweze kushinda, unaweza kutumia hashtag BET Award Diamond Platnumz, lakini pia kuna hashtag BET Award pia unaweza ukatumia hivyo ili kuweza kumpigia kura Diamond Platnumz na akaweza kushinda. Lengo letu ni tunzo iweze kutua hapa Bongo Tanzania, na kikubwa zaidi tunatamani kuona tuzo ikitua Bongo Tanzania na si mahali pengine pale popote pale. Bwana Platnumz naye pia anatakiwa aweze kuwashukuru Watanzania wengi kwa kuweza kuungana na kuweza kumpatia sapoti katika BET Award ambako ni tunzo kubwa sana na kuipata unatakiwa ujivunie katika kipengele cha Best International Act. Yuko na wasanii wakubwa ambao wameweza kuungana nao kama vile Burna Boy Nigeria, lakini pia kuna msanii kutoka pale Ufaransa, lakini pia kuna msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania na wasanii wengine kutoka mataifa mbalimbali. Lakini East Africa amefanikiwa kuingia Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy ambako wote wanagombania kipengele kimoja cha Best International Act. Uungwana kwanza. Wengi tunatamani kumuona Diamond Platnumz akishinda, lakini pia ikitokea japo hatuombi, lakini ikitokea Diamond Platnumz kwamba design fulani kama vile hakushinda, basi tuna matumaini kwamba Burna Boy atatuinua kidedea. Kwa Afrika, kama tunavyofahamu kwamba Afrika ni ndogo, lengo kubwa ni kusapotiana, mziki wetu uweze kufika mbali, na tunaona kwamba collaboration nyingi zinazofanyika kutoka nchini Tanzania na Nigeria na Afrika kwa ujumla zinafanya vizuri, na ni mziki wetu pia kwa ujumla, na tu support ili tuweze kufika mbali zaidi kuliko hapa ambako tumeweza kufika. Bwana Diamond Platnumz anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na amefanya maajabu makubwa kwa mwaka huu na mwaka wa 2020 na kuingia 2021 ambako mpaka sasa hivi Diamond Platnumz kuweza kuwekwa katika kipengele cha Best International Act ni masuala makubwa sana, na wengi baadhi ya mashabiki wengine walilaumu kwa kusema kwamba Diamond Platnumz hakustahili kuweza kukaa katika kipengele hicho, lakini of course mshikaji bwana anastahili kwa sababu amefanya mambo mengi sana makubwa hapa nchini Tanzania kuhusiana na swala zima la Bongo Flava kuweza kuisambaza katika manchi jirani. Bwana, hii ni Msafi Media. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza.